Taarifa ambazo kwa sasa zimeenea nchini Ghana ni kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na Asante Kotoko juu ya uhamisho wa kiungo mkabaji Richard Boadu. Sasa sisi kama 255 Football kazi yetu ni kukuelezea kwa kina kuhusu nyota huyo, uwezo wake pamoja na sababu ambazo zinafanya Simba kutaka saini yake. Ila kabla hatujaendelea, ningeomba kwanza usubscribe, kwani kuelekea kipindi hichi cha heka heka za usajili, 255 Football tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kukuletea habari za uhakika kama mastaa wanaohusishwa na vilabu vyetu, mafanikio yao walikotoka, pia tutagusia katika jicho la kiufundi kama ilivyo kawaida yetu. Pia usiache kutupa maoni yako. Richard Boadu ni kiungo mkabaji mwenye umri wa miaka 24. Amezaliwa Aprili 4 mwaka 1998. Boadu amepita katika klabu ya Medeama Sports Club kabla ya kujiunga na Asante Kotoko Septemba 24 mwaka 2021. Boadu alianza kuonyesha uwezo mkubwa tangu akiwa katika kikosi cha Medeama mwaka 2020. Kwa kifupi, huyu mwamba ana kipaji kikubwa kilichowafanya mashabiki wengi wa Medeama Sports Club kuvutiwa naye, kiasi cha kupelekea kumchagua kuwa nyota wa msimu wa mwaka 2020-2021. Tuzo hiyo ilipigwa kura na mashabiki wa klabu hiyo. Si hivyo tu, Richard Boadu alikuwa miongoni mwa nyota wanaounda kikosi cha pili cha Ghana cha wachezaji wa ndani. Wakati akisakata kabumbu katika klabu ya Medeama, alitengeneza utatu mzuri zaidi wa kiungo kati yake pamoja na Eric Kwakwa na Justin Bly. Utatu huu ulichaguliwa kuwa utatu bora zaidi wa kiungo msimu wa ligi wa 2020-2021, na hiyo ikawa sababu ya klabu ya Asante Kotoko kuvutiwa na kuamua kumpa mkataba wa miaka 3. Akiwa na kikosi cha Kotoko, Boadu aliisaidia Kotoko kuwa na safu imara ya kiungo, yeye pamoja na Mudasiru Salifu, nyota aliyetimkia katika klabu ya Sheriff Tiraspol na kuisaidia klabu hiyo kutwaa ubingwa baada ya kupita takriban miaka 8. Boadu aliendelea kuonyesha uwezo wake katika kila mchezo na mara kadhaa amekuwa akijumuishwa na kuwania tuzo za mchezaji bora wa mechi pamoja na mchezaji bora wa mwezi. Nyota huyo aliendelea kuonyesha uwezo mkubwa wa kutawala dimba la kati na kuzidi kuwashangaza wadau wengi wa soka nchini Ghana kutokana na kipaji chake na kupelekea kupewa unahodha wa Asante Kotoko muda mfupi tu baada ya usajili wake. Wasaidizi wake walikuwa ni Yusuf Mubarak pamoja na mlinda lango Ibrahim Danlad. Nyota wa zamani wa Asante Kotoko Amos Frimpong aliwahi kusema kuwa kwake anaamini Richard Boadu ndio kiungo bora na mwenye kipaji zaidi kuliko viungo wote wanaocheza ligi ya Ghana, na kusema kwake anaamini Boadu Agadas ndiye mchezaji bora wa msimu wa Asante Kotoko na wa ligi kwa ujumla. Maneno hayo aliyasema alipokuwa akihojiwa na kituo cha redio cha Adijia FM ya nchini humo. Pia Richard Boadu alinyakua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei kutokana na kiwango chake na mara kadhaa ameenda kufanya majaribio nchini Serbia. Mashabiki wa Asante Kotoko wamempa jina la utani la Buokrom Casemiro, wakimfananisha na Casemiro anayekichafua pale Man United kutokana na uwezo wa nyota huyo wa kupokonya mipira, kupiga pasi, kuruka vichwa na kutengeneza nafasi akiwa katika eneo la kiungo. Mpaka sasa Boadu ameshacheza michezo 6 kiujumla tangu kuanza kwa msimu huu, ambapo ni 4 ya ligi ya Ghana na miwili klabu bingwa Afrika, sawa na dakika 540, akiwa amefunga bao moja katika mchezo wa ligi dhidi ya King Faisal. Katika mchezo wa Asante Kotoko dhidi ya Gold Stars, ambapo Boadu alichaguliwa kuwa nyota wa mchezo, mtandao wa Instat ulitupa takwimu za nyota huyo katika mchezo huo na takwimu zake zilikuwa kama ifuatavyo. Alipiga pasi 49 na zilizofika zilikuwa 43, sawa na asilimia 83 ya ufanisi wa pasi. Alikokota mipira mitatu na yote alifanikiwa, sawa na ufanisi wa asilimia 100. Pia alifanyiwa madhambi mara 7. Aliokoa mipira 4 na alishinda vita mara 11 ya za dimbani. Kama Simba watafanikiwa kumpata, maana yake ni kwamba wataenda kuimarisha eneo la kiungo na kuongeza ufanisi wa pasi, kwani Boadu hapotezi pasi kizembe. Pia timu ya Simba itakuwa hatari kwenye mihamisho ya mpira kutokana na uwezo wa nyota huyo kwenye kupiga pasi za mbele. 255 Football tunaupa asilimia 90 usajili huu kama utafanikiwa.
Kwani kwa sasa Richard Boadu ndiyo kiungo mbunifu zaidi nchini Ghana. Naomba niandikie maoni yako. Unaiona wapi Simba chini ya kiungo cha Richard Boadu, Sadio Kanouté na Clatous Chama mbele yao? Napitia hapo chini. Mbali na hivyo, usiache kusubscribe na kulike video hii. Asante.